Kuna baadhi ya vitu kidogo tu vimeongezwa katika binding, upande wa binding. Sasa huwa vinawachanganya watu. Sasa video hii itakuelekeza vizuri na kukuongoza namna ya kufanya binding ya BINANCE na ROYAL Q, namna ya kumvalisha ROYAL Q katika BINANCE yako. Sasa kitu cha kwanza utafungua BINANCE yako, utafungua BINANCE yako. Ukishafungua BINANCE yako utaingia hii sehemu iliyoandikwa More, utapagusa. Ukigusa sehemu iliyoandikwa More utaburuza hii page, utaburuza, utaburuza, utakuta tools nyingi, ila utachagua hii tools ya chini kabisa ya mwisho kabisa iliyoandikwa API Management, hii hapa utaigusa. Ukishaigusa utasubiri ifunguke. Ikishafunguka kama hivi, kitu ambacho utakiwa ufanye, utagusa sehemu iliyoandikwa Create API, utapagusa hapo. Ukishapagusa utagusa tena sehemu iliyoandikwa Next, utapagusa. Ukishagusa utaandika ROYAL Q kwa herufi kubwa hapa. Utaandika ROYAL Q kwa herufi kubwa. Utaandika ROYAL Q kwa herufi kubwa. Ukishaandika ROYAL Q kwa herufi kubwa, utagusa hii sehemu iliyoandikwa, utagusa hii sehemu iliyoandikwa next. Kuna sehemu imeandikwa next hapa chini, hii hapa utapagusa hapo palipoandikwa next, utapagusa. Ukipagusa patafunguka kama hivi. Utaburuza hii puzzle hii, utaiburuza afu utailinganisha na hili gap hapa. Tuelewane vizuri hapa kwenye kuburuza, unaburuza unalinganisha na hili gap hapa, alafu ukimaliza hapo unaachia. Ukishafanya hivyo utaget code, utatuma, utasend code kwenye namba yako ya simu na kwenye email, utasend code hizo. Kwa utagusa kote, utagusa kwenye namba ya simu, utagusa kwenye email na namba ya simu. Kwa hiyo utasubiri zitumwe. Sasa hapa nasubiri ya namba ya simu itumwe kwanza, ambayo ni 064898. Alafu naenda kuchukua ya email iliyotumwa kwenye email. Ya email ni hii ambayo inaanzia 97, kwa hiyo naicopy hapa, alafu naenda kuipaste upande wa email hapa, naipaste hapa. Nikisha paste nagusa hapa palipoandikwa submit hapa chini hapa, napagusa. Nikishagusa sehemu iliyoandikwa submit, kitu ambacho natakiwa nifanye hapa, natakiwa uguse hichi kimshale hichi kilichoangalia chini hichi, unatakiwa ukigusa hicho kimshale hicho, kwa unakigusa. Kisha kigusa na kuja kucopy secret key, na icopy hii secret key, na icopy. Kuna icopy kama hivi. Nikishamaliza na fungua ROYAL Q yangu sasa. Nafungua ROYAL Q yangu sasa. Subiri ifunguke. Ikifunguka ROYAL Q yangu nagusa hapa palipoandikwa API binding. Nagusa. Sasa nikishapagusa kuna benki nyingi za kubinding, lakini kwa kuwa mimi nataka ni binding BINANCE katika benki yangu ya BINANCE, kwa hiyo nitagusa hili kufuli la BINANCE. Nitagusa hapa kwenye hili kufuli la BINANCE ambapo ni namba 1 hapo. Nikishagusa kufuli langu la BINANCE hilo patafunguka hivi. Kwa hiyo nitakopi ile secret key, nitapaste ile secret key, nitaipaste hapa kwenye upande wa secret key. Kwa hiyo nitaipaste hapo. Nikishaipaste nitakuja nitakopi hizi namba namba. Kwa hiyo nitagusa hii sehemu iliyoandikwa copy hapo ili ni copy ya namba namba hapo. Nikishagusa nitarudi huku BINANCE nilipokuwepo. Nikirudi huku nagusa hii sehemu iliyoandikwa edit. Kwa nagusa hiyo sehemu iliyoandikwa edit. Nikigusa itabadilika kwenda kuwa save, lakini sito save mpaka nimalize kitu ambacho natakiwa nifanye. Kwa hiyo nitashuka chini, nitashuka chini. Nikifika hapa nitagusa sehemu iliyoandikwa restrict access. Kwa hiyo nitagusa kwenye hichi kiduara hapa. Nikishagusa Sasa yale manamba namba nakuja na paste hapa, yale niliyo ya copy kule ROYAL Q. Nikisha paste nagusa hapa kwenye confirm, nagusa hapa kwenye confirm. Nisha confirm kama hivi, narudi juu, nakuja nagusa hapa kwenye enable spot and margin trading. Kwa nitagusa kwenye hichi kibox ili nikipige tiki nacho. Baada ya hapo nitarudi juu sasa kule nilipoambia kwamba inatakiwa sasa ni save. Kwa nitagusa hii save hapo. Nikishagusa save nita get code tena, nitatuma code ambazo zitaingia kwenye namba ya simu, alafu nitakuja nitazipaste hapo. Kwa nitagusa hapa get code. Nitasubiri zitumwe. Zishatumwa ni 84 36 03, alafu yenyewe itajisubmit automatic. Ikishajisubmit na kumaliza, nitakuja sasa nitakopi hii API key. Kwa nitagusa hii sehemu ya copy hii, nikigusa hii nitakuwa tayari nimesha copy hii API key. Kwa nitagusa hapa kwenye copy. Nikishagusa kwenye copy narudi sasa huku ROYAL Q kwangu. Na ipaste hapa kwenye API key. Nakuja na ipaste hapa kwenye API key. Kwa nitapaste kama hivyo. Baada ya hapo nitagusa hapa kwenye send, nitasend code ambayo itatumwa kwenye email, alafu nitakuja nitaipaste hapo. Kwa hiyo nagusa hapo kwenye send. Nikishagusa hapo narudi sasa kwenye email yangu kuangalia ile kodi ambayo imetumwa kutoka ROYAL Q. Ishatumwa tayari, kwa nitakuja nitaichukua. Ni inaanzia 76, kwa hiyo hapa nitaicopy. Kisha nitarudi kule ROYAL Q sasa, nitakuja nitaipaste hapa, nitaipaste hapo, nitaipaste hapo. Baada ya kuipaste hapo, nitagusa hichi kiduara hapa hichi, nitakigusa hicho, nitakigusa hicho kiduara. Nikishakigusa itapanda hiyo binding hapo. Sasa nitagusa hapa palipoandikwa binding. Mpaka hapo tayari nimeshaunganisha ROYAL Q yangu na Binance. Kwa nitakuwa nipo tayari kufanya trading. Yaani zile akili bandia nimeshaziingiza ndani ya Binance Spot pale. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyo binding ROYAL Q na Binance. Kwa hiyo nafikiri kila mtu atakuwa ameelewa na ataweza kufanya mwenyewe kwa kupitia mwongozo huu na atabinding mwenyewe ROYAL Q yake na Binance.